Swali la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki siku gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki siku gani? Siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu. Ni siku gani alifariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Changamka, changamsha bongo. Jawabu ni siku ya Jumatatu. Swali la pili, ni nani aliyemlea Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufariki mamake? Aliyemlea Mtume baada ya kufariki mamake: A, babu yake Abdul Muttalib; B, babu yake Abu Talha; C, babu yake Abu Lahab. Ni yupi aliyemlea katika hawa baada ya kufa mamake? Jawabu la sawa ni babu yake Abdul Muttalib. Swali la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada wapi kabla kutumilizwa? Wapi alikuwa akifanya ibada Mtume kabla ya kutumilizwa? Ilikuwa kuna sehemu akifanya ibada, kwa kiingia akifanya ibada ni sehemu gani? Hakuwa ni mwenye kufanya ibada nyumbani kwake, pango la Hira. Wapi? Jawabu la sawa ni pango la Hira, alikuwa akiingia hapo akifanya ibada. Swali la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi ilipoteremka wahi? Teremka wahi, Mtume alikuwa na miaka mingapi? Miaka 60, miaka 40, miaka 25. Pale alipoanza kupewa wahi Bwana Mtume alikuwa na miaka mingapi? 2, 1, miaka 40. Jawabu la sawa. Swali la tano, kipando alichopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra wal Miraj kinaitwaje? Kuna kipando Bwana Mtume alipanda kwenda Isra wal Miraj, ilikuwa ni kipando gani? Farasi, Burak, ngamia. Ni upi katika hawa watatu aliyekuwa amepanda Mtume? Hii najua watu wengi wataipata. Burak. Burak ndio Mtume alimpanda huyu Burak kwenda Isra wal Miraj. Swali la sita, sahaba yupi aliyekuwa na Mtume katika pango la Tauri? Katika ile pango la Tauri Mtume alikuwa na sahaba yupi? Je, ni Abubakar, Uthman, Ali radhiallahu anhuma? Ni sahaba yupi katika ile pango la Thauri? Mtume alikuwa na sahaba yupi? Alikuwa na Abubakar radhiallahu anhu. Swali la saba, jambo gani la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya pindi alipoingia mji wa Madina? Pale alipoingia ile mwanzo kabisa kuingia mji wa Madina alifanya nini? Kujenga msikiti, kujenga Al-Kaaba, kujenga nyumba. Kipi alichokifanya cha kwanza alipoingia mji wa Madina? Jawabu ni kujenga msikiti, ndio sawa, jawabu la sawa. Swali la nane, mji wa Makka ulifunguliwa mwaka gani? Mji wa Makka ulifunguliwa mwaka gani? Mwaka wa 9, mwaka wa 8, mwaka wa 7. Mji wa Makka ulifunguliwa mwaka gani? Mwaka wa 9, mwaka wa 8, mwaka wa 7. Tayib, jawabu ni mwaka wa 8 ndio ilifunguliwa Makka. Swali la tisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki mji gani? Mtume alifariki mji gani? Mji wa Sudan, mji wa Madina, mji wa Makka. Wapi alifariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapenzi wa Mtume, leo maswali ni yenu haya. Alifariki mji wa Madina, ndio jawabu la sawa. Tunakwenda swali la 10 na la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na miaka mingapi? Mtume alifariki akiwa na miaka mingapi? 25, 40, 63. Alifariki na miaka mingapi? Huku ndo kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka ni 63.